Kama bado unapata shida ya kutofautisha habari picha ya kweli au ya uongo, hasa zinazohusu janga la Uviko 19, basi usiwe na shaka, maana teknolojia inakupatia suluhisho bila kulipia gharama yoyote. Moja ya teknolojia hizo ni matumizi ya programu ya Yandex ambayo inaweza kufahamu kwa undani matumizi na historia za picha zinazotumika mtandaoni. Yandex ni kitafutio cha taarifa kama ilivyo kwa Google, lakini tofauti yake hii inatokea nchini Urusi. Namna ya kutumia Yandex. Hatua ya kwanza. Mara baada ya kupata picha mtandaoni au ulioitilia shaka, unatakiwa kwenda kwenye mtandao wa Google. Kisha tafuta neno image.yandex.com. Hatua ya pili, utabonyeza kamera iliyopo upande wako wa kulia wa sehemu ya kitafutio cha Yandex. Hatua ya tatu ni kupakia picha hiyo, yani uploading, au kupitia kiunganishi, yani link, kwenye mtandao huo ili kufahamu ukweli kuhusu picha unayoitilia mashaka. Picha hiyo ikiingia kwenye programu hiyo itakuletea machaguo mbalimbali yanayoendana na picha hiyo, ikiwemo kama iliwahi kutumiwa sehemu nyingine. Baada ya hapo utaweza kupata taarifa za msingi ambazo zitakusaidia kujua ukweli wa picha hiyo. Wakati mwingine watu huhariri picha na kuweka katika matukio yasiyo halisi ili kupotosha, lakini programu hiyo itakusaidia kung'amua ukweli wa matumizi ya picha husika kama imechezewa au ni halisi. Namna nyingine ya kutambua picha za uzushi kupitia Yandex ni kupitia programu za viunganishi, yani extension. Ili uweze kutumia Yandex kwenye programu hizo baada ya kuwa nazo kwenye kompyuta, unatakiwa kwenda kwenye habari picha kisha bonyeza upande wa kulia, yani right click, wa kipanya, yani mouse cha kompyuta yako. Baada ya hapo utakutana na machaguo zaidi ya manne ya jinsi ya kuthibitisha habari picha hiyo. Machaguo hayo ni Google Search, Reverse iSearch, Bing Image Match, Yandex Search na Baidu Search ambapo hutumika katika uthibitishaji habari. Chagua Yandex ili kupata majibu ya picha husika na utaweza kufahamu kama habari hiyo inapotosha. Programu hiyo inawafaa wathibitishaji habari wakiwemo wanahabari.